Naibu wa rais akiongea hayo mambo, akisema tunataka tuanze na mama mboga na mtu wa bodaboda na deputy president, asante sana sababu jana niliona hata hiyo mtu ya kuamini uganga amejua watu ya bodaboda sio wakora na sio takataka. Jana amefanya mkutano na wao, nikasema yes, sasa umejua hawa watu mahasla sio takataka. Hata wheelbarrow mtaona amesukuma huyo. Naamini Mungu hata wheelbarrow atasukuma. Mwathani amurathime. Alituona huko Nanyuki wakati tulisema tumeamua kufuatia maagizo ama mashauriano na watu wetu Mlima Kenya. Kwanza chama chetu ni chama cha UDA, na pia tukaangalia wale viongozi wote wanatafuta kiti cha urais, tukaangalia mwenye ako na uzoefu wa kazi, mwenye ana bidii ya kazi, mtu mwenye ako na agenda ama sera za kuinua mwananchi wa kawaida, na tukaangalia wote. Pia tukaangalia ni kiongozi mgani kati ya wale wote wanaotafuta urais anaweza kukubalika across the entire nation and across generations, iwe ni wazee, iwe ni vijana wadogo, jamii zote za Kenya, ni nani anayekubalika? Tukaangalia tukaona wale wengine wenzako, mmoja alikuwa hapa Ukambani na wabunge watano wa hapo Ukambani wa kijiji yake. Mwingine alikuwa mazishi Vihiga, ako na wabunge wanne wa kijiji yake. Wewe kukuangalia saa yote tunakuona na wabunge zaidi ya 150, wabunge wa Kenya mzima. Tukasema sisi tukiwa wabunge zaidi ya 50 kutoka Mlima Kenya, hatutaachwa nyuma, tutaungana na Wakenya wengine ili tuunde serikali ambayo itakuwa serikali ya Kenya mwaka ujao, itakaoongozwa na mtu anayekubalika Kenya mzima, itakayoongozwa chini ya chama cha kitaifa, sio vyama vya ukabila. Na ndio tumeuliza wale wengine pia, hata wale wanafikiria leo wako na mamlaka makubwa sana, tafadhali, ni uamuzi wa wananchi na viongozi wa Mlima Kenya. Wameamua wataingia chama cha UDA. Wameamua candidate wao ni William Ruto. Na nyinyi kama mko na mwingine, hatujawazuia, lakini msijaribu hata kidogo kutushurutisha sisi ama wananchi tunaowaongoza eti ni lazima wafuate yule wenyu.